Jambo mtazamaji, karibu kwenye Kivumbi 2017. Mimi ni Mashirima Kapombe. Hii leo mada yetu kuu ni kuhusiana na swala la maji. Zikiwa zimesalia siku 63 kabla ya uchaguzi mkuu, wenyeji wa Kibra hununua maji shilingi 20 katika kila mtungi, na wale wa Kitengela hawawezi kupata maji bila shilingi 30 ya mtungi huo huo. Lakini kwa wenzetu kutoka Turkana, hayo maji ni ndoto kubwa.
That's right, Mashirima. And as the price of water spirals out of control, 17 million Kenyans are struggling to get access to clean water. Thousands of city residents are forced to stare at their dry taps as women in the rural areas walk an average 10 kilometers for this precious commodity. So just what needs to be done to guarantee every Kenyan this constitutional right?
That's right, Yvonne. Up here, we'll be talking about the politics of water, and we'll be asking the question, has the Jubilee administration kept its promises, or is that now just water under the bridge? We'll also be going to Kajiado, one of the water-stressed counties, where my colleague Zubeida Koome will be speaking to the people there. Zubeida, kazi kwako.
Shukran sana Joe Ageyo. Mtazamaji, tuko katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Jinsi alivyokudokezea Mashirima Kapombe, mtungi wa lita 20 mtazamaji, iwapo unataka maji ya kisima yaliyo na chumvi unauziwa shilingi 20. Ukitaka maji safi unauziwa shilingi 40. Je, wenyeji walifikia vipi hapo? Ni maji ambayo wanayang'ang'ania kila siku, na ndiposa tumekita kambi hapa kutaka kujua tatizo hili lilianza vipi na linasuluhishwa vipi. Tuko na wenyeji wa bunge la wananchi hapa katika kaunti hii, mtazamaji waweze kutueleza mengi zaidi, na pia upande mwingine tuko na Ali Hassan Kauleni au Hassan mwana wa Ali, mtazamaji ambaye anaendesha kura ya leo, sijui ametuandalia nini.
Nakushukuru sana Zubeda Kome. Na kwa utangulizi tu wa mtazamaji, katika mji huu wa Kitengela wenyewe wanaita Kiteni, kama kilomita 30 kusini mwa mji wa Nairobi, ni kwamba wamekuja watu wengi sana wakazi wa mji huu kuja kuzungumzia swala hili la maji, wenyewe wanaita dhahabu. Na si hilo tu, wataweza kupiga kura watueleze wanapata vipi maji yao, na kuna njia mbalimbali ambazo wamenidokezea wao wanapata maji. Je, wao wananunua, wanatumia mifereji, visima ama mito? Kwa ujumla watayazungumzia mengi, na usisahau kwamba tukija mji huu wa Kitengela tumepishana na punda, mikokoteni, vyote hivyo vikiburura maji. Kwa hiyo swala la maji ni swala nyeti, swala muhimu na ni dhahabu katika eneo hili la Kitengela. Ndilo gumzo ambalo tutakuwa tunapiga na watu wa Kitengela siku hii ya leo. Kwako Zubeda.
Na mtazamaji, kando na Kitengela tuko pia katika kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Rashid Ronald amekita kambi na wenyeji wa mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu, waweze kutueleza kuhusu changamoto hii ya maji wanakabiliana nayo vipi. Mtazamaji, unaweza kututazama kupitia KTN News, unaweza pia kututazama kupitia mtandao wa Facebook na pia mtandao wa Twitter, ambapo pia tunaendelea na kura yetu tukikuuliza, je, maji unayoyatumia kila siku unayapata vipi? Kwenye mtandao tuko naye Hassan Juma na Zinzi Kibiku wakifuatilia kura zako. Hassan?
Naam, barabara kabisa, tuko ange katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter, na ndio mada kuu hii leo, maana leo ni maji, maji na maji zaidi. Tuma jumbe zako na bila shaka tutapitia rafa zako pindi tutakaponafasika hapa hapa studioni. Wewe hupata ama hutoa maji yako wapi? A, mfereji; B, wanunua; cha kisimani au da, mtoni. Sema nasi, bila shaka tutapitia rafa hizo pindi tutakaponafasika papa hapa studioni.
Okay.
Zinzi.
All right, we have a packed show for you here on Kivumbi 2017. Here is what to expect.
Na unatoa wapi maji yako? Unatoa wapi maji yako ya matumizi ya kila siku? A, mfereji; B, wanunua; cha kisimani au da, mtoni. Unatoa wapi maji yako ya matumizi ya kila siku? A, ndio hizo hapo maana A, mfereji; B, wanunua; cha kisimani ama da, mtoni. Zinzi.
All right, that's right. So we want to hear from you. Make sure you tweet us at KTN News, at Zinzi_K, at Hassan Juma. And of course, we will be live. We are streaming on Facebook as well as YouTube. So if you're on those platforms as well, make sure you're leaving us your comments and feedback. Zubeida?
Naam, turejee hapa katika kaunti ya Kajiado mtazamaji, eneo la Kitengela. Wenyeji wamesubiri kwa hamu kuchangia katika mada hii inayohusiana na tatizo la maji, tukilihusisha tatizo hili na siasa. Je, siasa zinaweza kuhusishwa vipi na maji? Kwa sababu wanasiasa ndio wanaotarajiwa sana kutoa ile huduma ambayo wenyeji wanahitaji, na maji pia ni mojawapo ya huduma ambazo zimegatuliwa mtazamaji, na tutakuwa tukisikiza wenyeji hapa studioni. Tuko nao wenyeji na wanachama na wabunge wa bunge la mwananchi ambao watakuwa wakitueleza mengi zaidi mtazamaji kuhusu masuala ambayo wanayajadili katika bunge lile. Na mwanahabari wetu pia Paul Nabiswa amezuru kaunti za Kitui, Machakos na Makueni kuzungumza na wenyeji kuhusiana na uhaba wa maji katika kaunti hizo, hasa ni vipi tatizo hilo linasuluhishwa. Mtazamaji, kukudokezea tu wageni ambao tuko nao studioni hapa kando yangu tuko naye Marcel Samora Nyonyi ambaye ni spika wa bunge la mwananchi kaunti ya Kajiado. Karibu sana.
Asante sana.
Na pia tuko naye Longton Jamil ambaye amekuwa akifanya kazi katika EPZ katika muda wa miaka 7, huduma ya utoaji maji kupitia EPZ. Tutakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu changamoto walizokumbana nazo. Karibu sana. Naam, na pia tuko naye Roslyn Tinkoi ambaye ni mwenyeji wa eneo hili la Kitengela. Karibu sana. Na kabla ya kusikiza maoni ya wenyeji wa Kitengela, mtazamaji, ni kuelekeze katika kaunti za Kitui, Machakos na Makueni ambako mwanahabari Paul Nabiswa alitangamana na wenyeji kutaka kusikia kuhusu tatizo hili la maji hasa katika maeneo hayo linasababishwa na nini, suluhishwa vipi? Paul?
Hapa ni Katangi, eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, na wenyeji wana kiu ya maji. Waliojaliwa na senti wanatafuta bidhaa hii hapa kama Bi Agnes Ndambuki na wenzake.
Saa yote hakuna pesa. Saa ingine ninanunua, saa ingine ninakopa, nilipe saa ingine saa jioni.
Kwa waliopishana njia za mali na fedha, wanajipata wakitafuta maji hapa kwa matumizi ya kawaida, jinsi anavyoarifu Dennis Mtuku.
Haya maji unaona hapa machafu, wanaweka tu ile chlorine alafu wanatumia kwa matumizi yale ya nyumbani, sababu ukienda dukani utaambiwa weka hii dawa, maji yatakuwa masafi, ukitumia hautaugua.
Kilomita kadhaa kutoka hapo tunatua katika kaunti ya Kitui. Grace Kamene yumo mbioni kutafuta maji kwa namna anayojua mwenyewe. Sawa na mama huyu ambaye yumo katika pilika pilika hizo.
Kuna shida ya maji juu hasa venye tunatoka ni mbali, nimetoka mbali ndo nikaona nikuje na motorbike, that's why unaona nakuja kuchota na motorbike.
Maeneo ya Ukambani kwa maana ya kaunti za Kitui, Machakos na Makueni yana tatizo moja, ukame ama kuwa na mvua kwa uchache. Lakini muhimu kutaja, tunapoingia katika uchaguzi mkuu ujao, wananchi vile vile wana matarajio mengi kwa gavana watakaowachagua katika kipindi hiki kutatua tatizo hili.
Nataka kila mboma ya mtu kwake kukana tipewe maji iko ni kwa mboma.
Maji hata punda zimeenda off. Maji tuliwekewa na mama.
Wanaotaka kuongoza kaunti pia wana yao.
Hakuna maji katika kila nyumba. Hii serikali kwa hapo ilisema kila mtu atakuwa na shawa katika nyumba yake. Hauwezi kuambia watu watapata shawa na waonyeshe mahali wanapata maji.
Tumechimba kama 500, lakini zingine zimekuwa zile dry boreholes. Unachimba mita 200 unakuta hamna maji, unasonga kwingine.
Hatuna maji hapa Makueni, lakini maneno ni mko na maji. 5 years later na maji iko hapa hapa kilomita 2. What is the problem?
Katika maeneo mengine ya Ukambani, wakazi wanatambua umuhimu wa punda kuwachukuzia bidhaa hiyo muhimu, huku wakulima wakijitahidi kutayarisha mashamba yao kwa shughuli za upanzi licha ya kukimbiwa na maji kwa siku nyingi. Paul Nabiswa, KTN News.
Na mtazamaji, ni taifa ambalo linajivunia utajiri mkubwa kwa kuwa na bahari, maziwa makuu na hata mito. Je, iweje kwamba Wakenya hawana maji katika mifereji yao? Tuelekee sasa katika kaunti ya Kisumu, mojawapo ya kaunti ambazo zinajivuniwa kuwa na maziwa makuu, lakini wenyeji bado wanalalama kwamba hawana maji. Tuingie katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda ambako mwanahabari wetu Rashid Ronald anatangamana na wenyeji, tusikie wanasemaje. Rashid?
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida hapo Nairobi. Nimeamua kuja mtaa wa Nyalenda, alafu nikasogea mbele kidogo nikakuja kando ya ziwa Victoria, karibu na ziwa Victoria, ishara kwamba hapa Kisumu tunastahili kuwa na maji ya kutosha, lakini kumekuwa na changamoto hapa na pale. Wakati mwingine utakuta kwenye mitaa kama Nyalenda ukute mikokoteni imebeba maji, ambapo wanauza mtungi pengine hata shilingi 20 mtungi mmoja wa maji nyakati zingine, na hasa hasa hilo hutokea wakati ambapo kumekuwa na lile gugu maji. Kumbuka kuna kampuni ambayo inashughulika na maji hapa. Kwa hivyo lile gugu maji linatoa changamoto, wakati mwingine inakuwa ni shida hata kuweza kuwa na maji ya kutosha. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho pengine wakazi wapo wanaangalia ni kwamba serikali inaweza ikatoa hili gugu maji ambalo limeingia katika ziwa Victoria na kuweza kuathiri shughuli nyingi hata za uvuvi licha ya maji, na pengine kuonyesha jinsi mambo yalivyo. Nitazungumza na mwanadada mmoja hapa karibu katika KTN News, tuelezee hali ya maji namna gani hapa Kisumu.
Maji ambapo hapa Kisumu kuna shida. Places pengine zingine kuna maji and some places they don't have water. So we'll appreciate ka tuko na leader who can at least help us in that we get water all of us, 'cause we, as in we buy water, some we buy 21, 10 liters 20 bob, which in that some of us cannot just afford that. So we want a leader who can at least help us and we can get water all of us. We'll appreciate that.
Zubeida, umesikia kutoka kwa kinywa cha mkazi wa hapa, anasema kwamba wananunua maji wakati mwingine, kwamba viongozi ambao watakaowataka pengine ni yule ambaye anaweza kushughulikia swala hili la maji. Na pengine mwisho, kwa sababu ya muda, karibu katika KTN, tuelezee wewe hali ya maji namna gani hapa Kisumu?
Okay, hapa Kisumu kuna shida ya maji. Kwanza tuna ziwa Victoria na ziwa Victoria ina maji mengi na ni fresh water lake. Na pia kama tungekuwa na serikali yenye inafanya kazi mzuri, watu wa Kisumu hawangekuwa na shida ya maji, kwa sababu tuna ziwa, tuna mito mengi hapa Kisumu, lakini serikali imezembea. Pia tulikuwa na shida ya gugu maji, hiyo ndio inaleta shida kubwa sana, kwa sababu unakuta hiyo gugu maji ikija, kuna maji inakosa ile oxygen. Sasa maji hata ukichota kwa mfereji si fresh. Sasa tulikuwa tunaomba serikali ilete mabadiliko hapa Kisumu ili wakazi wa Kisumu wafurahie maji kwa sababu tuko na maji karibu sana.
Zubeida, umesikia kwamba ni mwito unatoa kwamba wale viongozi ambao watajitokeza, ambao wataweza kushinda, waweze kushughulikia suala la maji hapa Kisumu na haswa haswa ziwa Victoria, kwa sababu hapa unakumbuka kunakuwa hata na mafuriko, maji yanatoka kule Nandi Hills yanateremka kuja hapa yanaishia kule ndani, na alafu usikie kwamba jamaa wanakuambia hawana maji. Ni suala ambalo bila shaka Zubeida linazingatiwa katika uchaguzi ujao. Kwako.
Ni kaunti ya Kisumu mtazamaji, ulipowasikia wenyeji wanasema wako na ziwa lakini inawabidi wanunue maji. Kituo chetu cha kura kimefunguliwa rasmi na sasa hivi nampisha mwenyekiti wetu wa uchaguzi hii leo Hassan Ali Kauleni aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu alichotupangia. Je, wenyeji wa kaunti ya Kajiado hususan Kitengela wanayatoa wapi maji yao? Hassan.
Nashukuru sana Zubeda Kome, nimekupata vizuri sana ulipounganisha na Rashid, na nilikuwa nahofia kwamba utaniita mwenyekiti wa kikosi chetu Bwana Chebukati, lakini tuachie mbali hilo mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona tuna mbinu mbalimbali za wakazi hawa jinsi wanavyopata maji. Baadhi yao tumezungumza nao, wanasema wanatumia mifereji pale majumbani. Sasa kuna wale ambao kwamba hii mifereji ni ya wao, wamechimba wao, hawanunui, na kuna wale ambao kwamba wanakwenda hadi mtoni katika kusaka maji, wengi wakitumia bodaboda zile, baadhi wakitumia punda na wanyama wengineo, na kuna wale wananunua, manake hata vile visima wanakwenda wanauziwa yale maji pale majumbani kwao, ama kila siku wanatumia karibia shilingi 70 kwa 100 kununua maji. Ole wako kama una familia ya watu zaidi ya 7. Na kuna wale ambao wanakwenda visimani, wao wanateka kule visimani kutegemea na ule ujirani. Kuna wale wanakuambia njoo nyumbani uteke maji, hulipi chochote, na kuna wale wanakwenda visimani na wanateka maji. Sasa hawa wakazi wa hapa Kitengela tutasema nao, kila mmoja atapiga kura atueleze maji anayotumia nyumbani anayapataje. Anatumia mfereji, anakwenda zake mtoni, ananunua moja kwa moja kila siku kwa wachuuzi, ama anakwenda kisimani. Ndio hali itakavyokuwa hapa mji huu wa Kitengela, na tunasubiri kujua watasemaje wakazi wa hapa Kitee. Kwako Zubeda.
Naam, ni Hassan mwana wa Ali au Hassan Kauleni ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa uchaguzi hii leo, amesimamia vilivyo kituo kile kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu kwenye kura ambazo zinapigwa, mtazamaji. Na hapa nilivyokuarifu ni kwamba tuko nao wenyeji na pia tuko nao wanachama wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Kitengela. Tutakuwa tukitoa fursa kwao pia kupiga kura na kuzungumza nasi, kutueleza nini ambacho kinasababisha kwamba hadi sasa wanahangaika kutokana na uhaba wa maji. Na labda nianze nawe Jamil, kwa kuwa umekuwa katika shirika la kusambaza maji kwa takriban miaka 7. Tueleze tatizo la maji katika eneo la Kitengela na hasa katika kaunti ya Kajiado lilianza lini?
Kampuni la maji EPZ ilifunguliwa mwaka wa 1988. Na wakati huo hiyo maji ambayo ilikuwa inatoka Nairobi ilikuwa ihudumie wale wenye wameweka biashara zao kwenye EPZ. Hiyo maji haikuwa ya watu wa Kitengela au Athi River. Lakini kwa ile ujirani mwema EPZ ikaanza kusambaza maji Kitengela na Athi River. Hiyo miaka ya nyuma wakazi wale waliokuja mwanzoni Kitengela walikuwa wanapata maji kwa wingi. Kuanzia mwaka wa 2000 mpaka 2005. Baada ya vita ya uchaguzi mwaka 2007, Kitengela ndio ilikuwa mji ambao ilipata watu wengi sana kutoka Kenya mzima. Population ya Kitengela ikakuwa imeimarika zaidi ya mara 10 ile yenye ilikuwa. Kwa hivi sasa tuna takriban watu 300,000 Kitengela peke yake, si Kajiado County. Naye EPZ haina ile uwezo wa kusambaza maji kiasi hiyo kwa watu wote. Na mbeleni vifaa vyote vya maji na mfereji yote yenye kwa majumba Kitengela ni EPZ ilikuwa imeconnect watu wote.
Kwa hivyo ulipotueleza, kwa sababu wakati kabla ya EPZ kuanzishwa walikuwa wakipata maji kwa wingi, maji hayo yalikuwa yakipatikana kutoka wapi?
Naam. Maji yalikuwa yanatoka Ndakaini na watu walikuwa wachache Kitengela. Watu walikuwa wachache, ilikuwa kadri ya watu kama 20,000 Kitengela mzima.
Naam.
Na hivi sasa tuna watu 300,000. Na ile ile kiwango yenye tulikuwa tunapata mwaka ule ndio hiyo hiyo kiwango tunapata sasa hivi.
Na katika kuelewa hiyo hali na changamoto ambazo zinatokana, ndiposa tuko nawe Roslyn kama mama, kwa sababu tunatarajia kwamba mama ndiye mwenye boma na ndiye anajua maji kiasi gani yanahitajika katika boma. Tueleze kwa siku wewe unatumia maji kiasi gani na siku yako umeipanga vipi? Kwamba ukiamka asubuhi kitu cha kwanza ambacho unakifanya ni nini?
Okay, shukrani sana. Kama mkaaji wa Kitengela, mimi kama mama katika nyumba inahitaji kutumia maji mengi. Sababu kila asubuhi unaamuka, kuna kusafisha nyumba, kuna kusafisha nguo na pia kuna matumizi mingi ya nyumbani. Lakini kutokana na uhaba wa maji Kitengela, lazima ujipange na uangalie ni kiasi ya maji kipi ambayo utatumia kwa siku. Kwa hivyo kama mama, kama mkaaji wa Kitengela, tumekuwa na hiyo changamoto ya maji.
Kwa hivyo kwa siku nini ambacho unajinyima ama unakosa kufanya kile ambacho labda ulikuwa ukifanya kitambo wakati kulikuwa na maji ya kutosha?
Pengine sitafua kila siku. Ndio nipate kutumia yale maji ambayo napata kwa siku ipate kutuliza ama kutimiza mahitaji ya nyumba. Kwa hivyo pengine kufua kila siku ndio ninapunguza. Pengine kama nilikuwa ninapanda mboga, hiyo inakuwa ni tatizo pia, na unakuta sasa hakuna maji ya kunyunyiza yale mboga.
Na Marcel, kama spika wa bunge la wananchi katika eneo la Kitengela, swala hili limewahi kujitokeza katika bunge lako na wenyeji wale wanachama walikuwa wakisemaje?
Kwa kweli ni jambo ambalo sisi wenyewe kama bunge la Kitengela tumekuwa tukiliongelea na tumeliongelea mara mingi, lakini hatujawahi pata jawabu kamili ambalo litatusaidia sisi kama wakaaji wa Kitengela tujue ni lini tutakuwa tukipata maji ya kutosha. Na nitatofautiana kidogo na mwenzangu mmoja amesema idadi imeongezeka. Jukumu la serikali ni kuangalia idadi imeongezeka wakati gani na ni wapi, na hilo ndio jukumu tumewapea. So serikali kama ilijua idadi ya wakaaji wa Kitengela imeongezeka, sitaki kurudia historia ile ya nyuma, lakini serikali ingeshughulikia Na ijue idadi ya Kitengela imeongezeka na watupatie maji ya kutosha kutoka EPZ.
Naam. Naam.
Yeah.
Na ndio tumeanza, ndio mkoko umealika maua mtazamaji. Tutakuwa tuna mjadala huu kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 5 usiku. Endelea kutazama KTN News, tunaendelea na kura yetu pia. Tuko na wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, wewe kwa yale maji unayoyatumia kila siku unayapata wapi? Tutakuwa tukirejea.